Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ya Instagram, Twitter na mitandao mingine, basi utaungana nami kwamba ni kwa kiasi gani Mwijaku amekuwa akinukuliwa akimuongelea vibaya ama kama kumdisi fulani hivi Diamond Platnumz pamoja na Wasafi nzima. Hii imetengeneza kama kabifu fulani kati yake yeye Mwijaku pamoja na Baba Levo ambaye amekuwa ama amejirasimisha kabisa kwamba yeye ni chawa wa Diamond Platnumz, huku akijiita chawa Promax na vitu kama hivyo. Lakini Mwijaku yeye alionekana akiwa elewekileki, akiwa pande zote mbili, yani kwa Diamond, kwa Alikiba na pia Umakondeni ama Konde Gang. Wote wawili hawa ameonekana akiwa support kwa namna moja ama nyingine. Hii imetengeneza kiuhasama baina ya Mwijaku na Diamond Platnumz. Hii ilipelekea kipindi cha tuzo za BET ama ugawaji wa tuzo za BET, Mwijaku yeye akatangaza mapema kabisa kwamba yeye ni team Burna Boy. Watu walimcrush sana kwamba kwa nini anashindwa kuwa mzalendo na kusapoti Diamond Platnumz ambaye yeye ni msanii pekee ambaye aliteuliwa ama alichaguliwa tuzo hizo kushiriki tuzo hizo kwa ukanda huu wa East Africa. Ndicho kilichopelekea kukawa na mizozo, ukinzani baina ya pande mbili, pande ambazo zilionekana kumsupport Diamond Platnumz na pande ambazo zilionekana kumcrush kwa namna moja ama nyingine, ambapo sasa pande hizi zote mbili zilipelekea kukua sana bifu hili, ambapo pia likawafikia wanaharakati ama watu wa siasa, wakongwe wa siasa, ambapo tuliwasikia wakongwe kadhaa wakiongelea swala hili. Sasa leo Mwijaku ameshangaza wengi baada ya kukana kabisa kile ambacho amekuwa akikisema siku zote, ambapo watu walimkalia kooni kwamba alipromise Diamond asiposhinda tuzo za BET, I mean Diamond akishinda tuzo za BET, alipromise kwamba atachoma moto gari na stuffs kama hizo. Lakini hii haikuishia hapo. Alisema pia Diamond akaishusha gari aina Rolls Royce hapa nchini Tanzania ambayo itakuwa 0 kilomita, basi yeye atavua nguo. Kiapo ambacho wanazengwe wamekishikilia na wakimtaka Mwijaku ama DC wa Insta kama anavyojiita kutimiza ama kutekeleza hili ambalo alikuwa ameliahidi. Sasa Mwijaku amenukuliwa ama amenukulika akisema ama akiyakana kabisa madai hayo, huku akiwashambulia walokuwa wanamuuliza kwamba waonyeshe ni wapi yeye amewahi kumcrush Diamond Platnumz, huku akifunguka kwamba Diamond ni mtu ambaye anamkubali, hana beef naye, na ukiangalia pia ni mtu ambaye wanatoka kipande kimoja pande za Kigoma, na pia ni msanii ambaye anawakilisha Tanzania kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho watu wengi hawajaamini kwamba kauli hizo zinaweza zikatolewa na Mwijaku. Nikinukuu kile alichosema Mwijaku, amesema tafuta sehemu yoyote ukiipata clip inayonionyesha mimi Mwijaku nimesema Diamond akinunua Rolls Royce nitatembea uchi wa mnyama, naomba Clouds Media wanifukuze kazi haraka. Diamond ndiyo mtu wa nne kwenye nchi hii kumiliki Rolls Royce, ukiacha zile mbili za wale watoto wa tajiri anayetuuzia chakula na vinywaji. Kuna tajiri mwingine yuko kule Manyara, naye anamiliki gari hilo. Ukiingia kwenye gari langu, nyimbo za Diamond zipo kwenye playlist yangu. Mimi sina chuki naye, sote ni watoto wa Kigoma, ila nampaga challenge tu kumpambanisha na Burna Boy ili azidi kufanya vizuri. Nampongeza kwa sababu watu wa Kigoma wenzake tunajivunia ndugu yetu anatuwakilisha vizuri. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku amefunguka hayo baada ya kuchamuliwa na wananchi wakimtaka avue nguo ama tembee uchi kama alivyo promise kwamba Diamond Platnumz akimiliki ama akinunua Rolls Royce yeye atatembea uchi. Kwa Mwijaku amekana tuhuma hizo huku akihitaji ushahidi ambao unamuonyesha yeye akipromise ama akiongea maneno hayo, huku akiwataka watu waache kumchonganisha na staffs kama hizo. Sasa kufuatia sakata hilo, watu wengi sana wamehoji kwamba Mwijaku sometimes huwa analopoka ama ni aje.
Mbona amekuwa akiakana maneno ambayo amekuwa akiyaongea? Hayo yote watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni aje mtu ambaye alionekana kumcrush sana Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya Wasafi, huku akimcrush kwamba amedrop na vitu kama hivyo. Pia hii ilipelekea ugomvi kati yake yeye Mwijaku pamoja na Mrisho Mpoto, ambapo ikumbukwe kwamba awali washaikuwa mtu na meneja yake, yani Mrisho Mpoto alikuwa akimenejiwa na Mwijaku, ila kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz huko tuzo za BET ilipelekea beef kati yao, ambapo beef lao hili limekuwa cleared hivi karibuni, siku mbili zimepita sasa tangu beef hilo limekuwa cleared. Lakini yote hayo Mwijaku amefunguka kwamba afanye hivyo ama aonyeshe kumpambanisha na Burna Boy ilikuwa imaanishi kwamba yeye anamcrush Diamond Platnumz, bali alikuwa anampa challenge tu kwamba aendelee kujituma, na hivyo anajivunia kile anachokifanya Diamond Platnumz. Of course ni Utanzania, lakini unaweza ukaona hapa kiasi gani watu wamekuwa wakijitoa. Watu wamekuwa mara nyingi wanafuata mkumbo pasipo kujua nini target ya mtu pale anapokuwa anaibua. Either anaweza kaibua kama beef fulani hivi, nyinyi mnatengeneza conflict kwa mashabiki ama mashabiki, lakini wao wanakuwa na technique ama inakuwa kama technique yao ya kupush muziki na vitu kama hivyo. Hiyo pia ipo kwa wachezaji mpira kama Lionel Messi na Ronaldo, watu wamekuwa wakikompete sana kuhusiana na ubora wa watu wawili, lakini cha kushangaza zaidi, hawa watu wawili kila mmoja wao wanapofanyiwa interview anaonyesha ni jinsi gani ana appreciate ama anaheshimu uwepo wa mwenzie na anakubali kipaji na kile kitu ambacho anakuwa akikifanya mwenzie. Sasa shida inakuja kwa mashabiki. Hii pia ipo kwa Diamond Platnumz pamoja na Ali Saleh Kiba. Watu wamekuwa wakiwa compete siku nyingi sana, ambapo imetengenezea mashabiki wao ama mashabiki wa timu hizi mbili kuwa na ugomvi kidakidaki, ambapo hawapatani kutokana tu na kwamba mmoja yuko timu A na mwingine yuko timu B. Cha kushangaza, wawili hawa pia wameonekana wakiappreciatiana vibaya sana, na unaweza ukaona Ali Saleh Kiba mwaka huu alisurprise watu pale alipokuwa akiimba na kucheza ngoma za WCB, ikiwemo wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na wasanii ambao wako chini ya recording label yake. Hayo yote ni kuonyesha kwamba hamna tofauti kati yao, zaidi zaidi tu ni mziki na ni harakati za mziki, ili mradi waweze kupush mziki wa Tanzania, Bongo Flava. Nini maoni yako kuhusiana na kile alichokisema Mwijaku? Wengi walimnukuu kwa Mwijaku ni mnoko. Je, alichokisema ni kukwepa fezea ile ya kutembea uchi kama alivyo promise, ama ni kweli hana beef naye ila anamkubali ama ana appreciate kama vile alivyofunguka? Usisahau kudondosha comment yako kupitia hapa hapa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Bill Media, all updates on your hand.